Mimi ningeomba serikali yetu kama inaweza kubali, sijui kama inaweza kubali, watu wetu wote wale wako pahali iko vita wasaidiwe na ndege na pesa, warudi nyumbani bila kuulizwa pesa. Hii pesa 17 bilioni imepelekwa pale State House, wachukue hata kama bilioni 3 wasaidie Wakenya kurudi, kwa sababu nchi zingine ndizo zinafanya. Hatutaki Wakenya wakufe ng'ambo kwa mambo yao, kwa mambo ambaye haihusu hawa. Wakenya hawahusiki na hizo vita. Na nchi yeyote ambaye ni responsible nation, the first reaction is to save your people. Kama iko vita, kitu ya kwanza ni kushughulikia Wakenya wakuwe salama, warudi nyumbani. Nimeona huyu Musalia Mudavadi akisema ati watafute pesa yao warudi. Sasa 500,000, 600,000, si kitu ulikuwa umepanga, huku wanajua kutakuwa na vita. Hapo Ulaya watu wanahangaika, cost of living is very high, labda hawana pesa. Sasa Musalia anasema ati wajue vile watakuja. Utajua vile utakuja namna gani na vile bei ya ndege iko juu? It is the government of Kenya. Sisi tuko na pesa. Hii pesa yote Kindiki nazunguka nayo na magunia, awache mwezi moja. Hii pesa yote isanywe, ilipe iwe ndege, Wakenya wote warudi nyumbani, wakuwe safe.
Asante mheshimiwa. Nafasi yetu ama muda wetu umekwisha, lakini tukimalizia, ungetaka kuambia wale Wakenya wanatutizama usiku wa leo nini?
Mimi ningetaka kuongea na watu ya Meru ya kwamba tumekubaliana pale kwa meza ya kitaifa. Captain Mithika Linturi ndio kiongozi kutoka Meru ambaye anakaa kwa meza ya kitaifa. Pahali sisi tunakaa tukipanga serikali mpya, tukitafuta serikali mpya, Mithika Linturi anaketi hapo. Kwa hivyo interest ya watu ya Wameru kwa meza yetu ya kitaifa inaakilishwa na Captain Mithika Linturi. Naomba Wameru wamuunge mkono, wamchunge hapa nyumbani, ndio akuje achunge interest ya watu ya Meru pale mlimani. Justin Muturi amekuja pale anachunga interest ya Waembu. Mimi sitembei peke yangu, mimi niko na Martha Karua, Mithika Linturi na JB, tuko wanne. Tunachunga interest ya watu ya mlima, lazima tuchunge. Ruto ndiye ananiita mkabila, lazima. Mambo ya kuandikisha kura itaanza tarehe 29 March, mass voter registration ile itakuja mashinani. Naomba watoto wetu wote hapa Meru wachukue kura. Naomba wazazi wahakikishe watoto wao wamechukua kura, kwa sababu tukiselect kidogo tulete mchezo, huyu jamaa arudi, tutapata matatizo mengi sana hapa mlimani. Na kwa hivyo ni kila mtu ajiandikishe kura, kila mtu akuwe tayari. Mwaka ujao tarehe 10 mwezi wa 8 tuamuke mapema saa 10 na saa 9 tukue kwa laini, tupige kura, tufukuze huyu jamaa, tutafute rais mpya. Alafu hapa Meru tuko na project Fagilia. Wale wasaliti wote wa jamii yetu ya Wameru, wabunge wote na seneta ambaye wametuuza kwa Ruto, ambaye wameenda kushughulikia tumbo zao, ambaye hawatatii Wameru, wakienda State House kazi yao ni kuchukua pesa, hawana haja na watu ya Meru. Walichaguliwa na Wameru, wamewaacha hawa, wanashughulikia tumbo zao. Tuko na mpango naitwa Fagilia ya kuondoa hao viongozi wote, tutafute viongozi wapya ambaye wataheshimu Wameru, ambaye watawatumikia, ambaye hawatachunga tumbo zao, ambaye wataenda bunge kupitisha sheria ya kusaidia watu ya Meru. Hao ndio walienda wakapitisha finance bill ya kuumiza Wameru. Hao ndio jana wamepitisha infrastructure bill ya kupora mali ya Wakenya. Hao wabunge wa Meru wametuletea hasara kubwa na aibu kubwa kama jamii kwa sababu ya kununuliwa na William Ruto, kuchukua pesa na kwenda kupitisha sheria ya kuumiza watu wa Meru.
Asante. Asante Mheshimiwa Rigathi GACHAGUA.
Nimeshukuru sana.
My fellow journalist, asanteni sana. Na bara bonthe botwona kiri Weru TV na ututigera kiri Weru FM, asanteni sana nontu bwa kwithirwa bwina batwi. Ambithira ngucoke kiri studio cietu kenda nteto cia Weru ciithira igita na mbere.
The Infrastructure Fund Bill ambayo mliweza kuipinga jana, pengine kwa nini?
Tunapinga kwa sababu mali ya umma lazima ipitishwe na bunge. Hii inaenda bila kupitishwa na bunge. Number two, mali ya umma lazima ikuwe audited by the Auditor General. Na hiyo ni katiba ya Kenya, sio mimi nasema. Hii ni maneno ya kukeuka katiba ya kwamba wauze mali ya Kenya bila idhini ya bunge, watumie mali ya Wakenya bila kuulizwa swali na Auditor General. Hiyo itakuwa ni wizi tupu, na hii ni pesa ya campaign. Ndio tunasema kama unataka kuokota pesa ama kukopa, Ufuate sheria ya Kenya. Lazima ukope pesa, lazima upate idhini ya National Assembly. Ukishakopa hiyo pesa na umetumia, lazima iidhinishwe na Controller of Budget ukitumia. Na ukishamaliza kutumia, lazima ikaguliwe na Auditor General ya kwamba kama hiyo pesa imetumika vizuri. So hii fund imewekwa ni kitu shwara shwara tu, haina mtu, haina ukaguzi, haina idhini, haina chochote. Ni rais na mawaziri wake wafanye vile wanataka.
Lakini mheshimiwa, walipitisha 5 trillion, si ndio? Sasa mtafanya nini na ishapita?
Ni mambo mingi sana wamepitisha kinyume na sheria na imepingwa kotini. Hata hii itapingwa kotini na itapingwa kwa sababu ni kinyume na katiba ya Jamhuri ya Kenya. Na koti ni kazi yake kuhakikisha ya kwamba tumefuata katiba ya Jamhuri ya Kenya.
Kwa hivyo mmejipanga kwenda kotini?
Tumejipanga.
Right. Asante.
Na, mheshimiwa, kuna swala ambalo linaendelea hapa Meru. Hii wiki mwanzo mwanzo, Mheshimiwa Mithika Linturi, ambaye ni rafiki yako na mko naye kwenye DCP, amejitokeza bayana akasema ndio Gavana Kawira Mwangaza aondolewe kwenye ofisi. Kuna hongo ilitolewa pale Senate ya around 100 million ambayo ilikuwa imepewa Mheshimiwa Kathuri Murungi. Pia umekuwa ukilalamika kwenye upande wako ukisema hawa maseneta waliongwa, wabunge waliongwa. Je, kwa mtizamo wako, gavana wa Meru, Mheshimiwa Kawira Mwangaza, alitendewa haki?
Hapana. Gavana wa Meru, Kawira Mwangaza, alitendewa kinyama. Na mimi napinga, na nilipinga sana. Na alitolewa kama nimetoka, nilikuwa nimekataa. Rais aliandamana na Kawira wakiwa na Kindiki for a long time kujaribu kumtoa. Mimi nikamuita, nikaita ma MCA, nikawaongelesha, nikatafuta amani karibu mwezi 6. Wakataka kumtoa tena. Mimi nikaongelesha maseneta, nikamwambia hapana. Huyu mama Kawira alichaguliwa na watu ya Meru na ni mama. Apewe nafasi amalize muda wake. Wameru wakiona hajafanya kazi vizuri, hata kama amepotea, watamtoa. Kwa nini mnataka kushikana watu wachache mumtoe Kawira Mwangaza? Hiyo maneno yote ilipangwa na William Ruto, na ndio mwenye kutoa pesa. Na hao maseneta, kwanza Kathuri ni very notorious pale bunge, kuchukua pesa, kuchukua hongo, kufukuza magavana. Hata pesa ya kunifukuza mimi, Riggy G, Kathuri Murungi ndio alipewa kupatia maseneta, kila seneta shilingi milioni 10. Na yule ambaye ako kichwa ngumu milioni 20. Huyu Kathuri Murungi ni mfisadi zaidi pale katika Senate, na ni broker ya kuchukua pesa na kueneza mahongo. Na walikosea watu ya Meru kwa sababu huyu Kawira Mwangaza alishindana na Kiraitu Murungi mwanaume, akashindana na Mithika Linturi mwanaume, akawaangusha wote wawili. Wangepatia watu ya Meru heshima, wawapatie nafasi ya miaka 5, contract ya watu wa Meru na Kawira Mwangaza amalize. Kama ni kweli Kawira ametatiza kazi ama ameharibu, Wameru wale walimpatia contract wangeterminate hiyo contract, wachague mtu mwingine. Lakini ni makosa sana. Hata impeachment yangu, hakuna makosa nilikuwa nimefanya, ni hongo. Hongo.
Sasa, labda kwa mtizamo wako, labda mheshimiwa, tungetaka kujua hivi, sababu ulikuwa pale kama deputy president. Haswa ni nini haswa ilimbidi afukuze Kawira Mwangaza?
No, ni mambo ya Ruto kutatiza Meru. Ruto hakutaka amani Meru kwa sababu hakuna kazi alikuwa amepanga kufanya. Kwa hivyo alikoroga siasa ya Meru, ndio Meru kusifanyike kazi yoyote. Akakoroga, anatafuta ma MCA, anapatia pesa, pigeni Kawira. Anatafuta wabunge kupitia Kathuri, pigeni Kawira. Meru kukakuwa na kelele, hakuna kazi imefanyika. Mimi nikiwa mtoto wa Meru, nikajaribu mara tatu kuwalete pamoja, nikawabembeleza, tafadhali, tuache vita, watu wa Meru wafanyiwe kazi. Huyu mama hata kama hampendi yeye, yeye ndiye chaguo ya watu ya Meru, yeye ndiye alichaguliwa na watu ya Meru, mpatieni nafasi afanye kazi. Wanapoa siku kadhaa, wanaitwa na Ruto, wanapewa pesa, wanamchokora. Mwenye kulete furugu Meru, mwenye kutatiza Meru, mwenye kuhakikisha hakuna amani ya kisiasa Meru, ndio Wameru wasifanyiwe kazi, ni William Ruto na Kithure Kindiki. Hao ndio wenye kutatiza siasa ya Meru. Na mimi nakuuliza, tangu Kawira atoke, ilikuwa inasemekana Kawira anatatiza maendeleo ya Meru. Kazi gani imefanyika Meru? Hakuna kitu inaendelea. Hakuna kitu chochote imefanyika Meru tangu Kawira afukuzwe. Kawira angewachiwa nafasi afanye kazi yake, amalize. Kama Wameru wako na shida na kazi yake, watamwachisha kazi, watafute mtu mwingine.
Mheshimiwa Rigathi, unaongea ni kama mtu hatumii sheria ya Kenya. Impeachment ya governor inaanza county assembly mpaka inafika kule Senate.
Sasa ukisema Kawira Mwangaza alifukuzwa na Rais William Ruto, impeachment ilianza wewe ukiwa naibu wa rais.
Rais ndiye alitoa pesa. Rais ndiye alitoa pesa ya kuhonga wabunge, ya kuhonga maseneta.
Kwa MCA. MCA.
Eh, yeye ndiye alitoa pesa.
Uko na ushahidi?
Niko na ushahidi. Niko naye. Si mimi nilikuwa naibu wake? Mimi namjua, ni mtu ya kichini chini. Anaita watu, anapatia pesa. Mimi nilikuwa namzuia kufukuza Kawira. Na ujue alifukuzwa kama nimetoka. Mimi ndio nilizuia Kawira kutolewa for that time. Na niwaambia wabunge, wacheni kukoroga Kawira.
Between you na katiba ya Kenya, nani ako na nguvu? Ni wewe ama ni sheria ya Kenya?
Hiyo si swali ya kuuliza.
Ni swali kwa sababu ulisema Kawira asifukuzwe.
Lakini mimi nakuuliza, sawa, Sheria kama ingefanya kazi ni mzuri, lakini watu wamehongwa, hakuna sheria ya kuhonga watu.
Na ni sheria ilitumika, mheshimiwa, kufukuza Kawira.
Linturi amesema walihongwa, nimekuambia walihongwa. Hata mimi kutolewa ni watu walihongwa. Hata wanaongea walihongwa. Na wale walikataa kuhongwa ni waungwana. Sisi ile kitu hatutaki ni kutumia hongo kupindua sheria ya Jamhuri ya Kenya. Na mimi nataka kusema hii maneno ya impeachment. Hata huyu Governor Sakaja, mimi simpendi na sifurahii yeye ameumiza watu wetu. Lakini mimi sitaki atolewe kwa impeachment, apatiwe nafasi, amalize mwaka 5, tutamtoa. Watu wa Nairobi watamtoa kisheria na kidemokrasia. Hakuna haja utafute Ruto atafute ma MCA ya Nairobi, kwa sababu yeye ndiye anawatafuta na wapatia pesa tuwafukuze Sakaja, alafu wapeane seneti afukuzwe. Hakuna haja. Na ikifika kwao Kericho, hawezi kubali. Governor ya Kericho alifukuzwa na MCAs, Ruto akatoa pesa kwa maseneta, asifukuzwe. Lakini hata ukiangalia katika mambo ya impeachment, tangu tupate devolution, mlima peke yake ndio watu wanafukuza magavana, kwa sababu watu wetu wanapenda pesa sana.
Sonko Sonko alifukuzwa.
Watu wetu wanapenda pesa. Si hapo Nairobi? Si hiyo ile watu walikuwa wamechagua Sonko ni watu ya mlima? Hakuna gavana mwingine katika Jamhuri ya Kenya amefukuzwa. Ilianza na ya Wambora, ikazamishwa na koti. Ikafuatwa ya Waiguru, ikazama. Ikafuatwa ya GACHAGUA, ikazama. Waititu akatolewa. Sonko akatolewa.
Wakati huo ni Ruto alikuwa rais?
Nani?
Wakati huo ni Ruto alikuwa rais?
No, Nakuambia, si mimi nakuambia, hapa mlima peke yake ndio impeachment inafanya kazi. Huyu gavana Wamatangi wamejaribu kumtoa, ma MCA wamekataa, wamekuwa waungwana. Rigathi GACHAGUA ametolewa na watu ya mlima, wamepewa pesa. Mimi nataka kuambia watu wetu, nikiwa hapa Meru, tunapata aibu sana katika Jamhuri ya Kenya ya kwamba viongozi wetu katika mlima ndio peke yake wanakubali kuchukua pesa kufukuza viongozi wao.
Swali langu la mwisho kwa sababu ya muda. Wewe unasema ungefanya kazi na mwizi na ndio maana ulimpigia meza. Mbona ulikuwa unataka kuendelea kukuwa naibu wa rais kwa mtu ambaye huamini sera zake?
Kwa sababu si alikuwa amenipea kazi, nilikuwa nimepewa kazi na watu wa Jamhuri ya Kenya. Katiba ilisema tukae na yeye kama ananipenda hanipendi, tungekaa. Ndio nilitaka kukaa, nikoroge yeye, nimwambie hapana nikiwa ndani. Kwa sababu hiyo ndio katiba. Si yeye alinichagua, mimi sikuchaguliwa na William Ruto. Mimi nilipigiwa kura na Wakenya. Kwa hivyo yeye hakuwa na uwezo ya kuniambia, "Huwezi sema hii, huwezi sema hii." Mimi nilikuwa nimepitia, nimechaguliwa na wananchi wa Kenya, nilipigiwa kura. Hukuona picha yangu hapo? Jina yangu ilikuwa hapo na picha ukipiga kura. Kuna pahali uliona huyu Soprano kwa hiyo karatasi?
Mheshimiwa, swali langu la mwisho, kuna vita inaendelea kati ya Ukraine na Amerika na the Israel, eh? Tuko na Wakenya wengi sana, na hata ndugu zetu wa kutoka hapa mlima wengi wanafanya kazi Middle East, wapi wapi. So, nchi ingetaka kusikia kwa kauli yako, msimamo wako haswa ni upi kuhusu hii vita inaendelea huko?